Tupate taarifa inayofungamana na elimu ambapo wazazi wa shule ya msingi ya Misigiyoi eneo la Kisima kaunti ya Samburu waliandamana kushinikiza kuhamasishwa ama kuhamishwa kwa walimu mkuu wa shule hiyo pamoja na naibu wake na baadhi ya walimu. Wazazi hao wanadai kwamba kwa miaka kadhaa hakuja kuwa na masomo shuleni humo, huku wanafunzi wakirudi nyumbani bila maandishi yeyote kwenye madaftari yao. Walimu katika shule hiyo pia wanadaiwa kuigeuza shule hiyo kuwa shamba la ufugaji kuku.
Wazazi waliingia katika shule ya msingi ya Misigiyoi eneo la Kisima kaunti ya Samburu kushinikiza kuhamishwa kwa mwalimu mkuu wa shule hiyo Sawe Koech, naibu wake Rono na walimu wengine. Wiki moja baada ya shule kufunguliwa, wazazi wanasema kuwa walimu hawajafika shuleni, mtindo ambao sasa umekuwa kawaida shuleni humo.
Kenya mzima shule ilifunguliwa Jumatatu. Mpaka saa hizi hakuna mwalimu kwa shule, hakuna mtoto ambaye ameripoti kwa shule kwa sababu hakuna walimu.
Kuna walimu wamekaa hapa kwa muda mrefu, wako hata na miaka 20, wakikuja shule wanakuja kitu saa 5 wakati watoto wameshakuja. Kitu kingine nataka kusema, kuna watoto wa grade 6. Mtoto ukifuatilia kitabu kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi 25 mwezi wa 10, hapo ndio walianzia tena kusoma watoto. Na wakati na nini mtihani uko karibu kufika wakati hiyo. Kitu kingine nataka kusema, ukifuatilia grade 7 ama grade 8, ukiangalia hata pages ya vitabu, pages 2 3 mwaka mzima. Niambie basi hao walimu wanafanya nini hiyo mwaka mzima?
Tuko na shida sana kwa sababu tuko na walimu lakini masomo hatuna. Watoto, unatuma mtoto shule, unashinda ukijifanyia kazi na umetoa mtoto shule aende asome akuletee faida, lakini hatuoni faida hiyo mtoto. Huyo mtoto akirudi anakurudishia kitabu hajaandika hata.
Baadhi ya walimu wanadaiwa kugeuza shule hiyo kuwa shamba la kufugia kuku.
Hii shule iko na compound kubwa ambaye anasababisha hata hii kuku yake aende afuge huko nyuma. Lakini kwa sababu yeye imechukua shule kama ni yake, sasa yeye anakuja kufuga kuku karibu na darasa.
Wazazi hao sasa wanataka maafisa wa Wizara ya Elimu kuchukua hatua ili masomo yaweze kurejelewa shuleni humo.
Kuna walimu ambaye tumeshajaribu kutoa ama umetolewa hapa, mwalimu ana wiki 2 anarudishwa. Na hatujui nani anarudishanga. Kama ni wewe unarudisha hawa walimu ambaye tunatoanga hapa na unarudisha baada ya wiki moja ama wiki 2, tunataka kujua wewe ni nani unarudisha hawa na sisi tumekataa hapa.
Sasa tuko na watoto nyumbani. Watoto kwanza ya grade 9 sasa. Watoto wanakataa kwenda shule kabisa na sijui nitapeleka wapi na wengine wako secondary. Ninaomba sana serikali watafute mahali ya kuweka hii walimu kwa sababu tunakaribia hata hii shule, lakini ukikuja unafukuzwa. Unafukuzwa hapa, huwezi hata upatiwe nafasi ya kuongea kusema mtoto yangu ako na shida gani.
We are in touch with the Ministry of Education and TSC. We will see where we can make changes, and the TSC will do as per what they can do to make education here better. What we can say is that the school has been running since Monday. On Monday we had 116 students, and the number has been consistent as per the registers given by the head teacher.
Nancy Okware, Kurunzi Mashinani.